Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. E bwana, nataka nikwambie haraka haraka faida 4 ambazo hutokana na tangawizi. Tunachukulia poa sana tangawizi, yani ginger. Na botanical name yake inajulikana kama Zingiber officinale. Inafanya maajabu. Hebu angalia ni vitu gani unachanganya na tangawizi ili uweze kutibu magonjwa haya manne haraka sana. Tusichukulie tangawizi poa sana. Kitu cha kwanza, kama viungo vinauma, sijui kiuno, uti wa mgongo, miguu inawaka moto, fanya kitu kimoja. Chukua tangawizi mbichi, alafu saga upate ujiuji wake, yani isiwe juice. Saga upate ujiuji wake, changanya na mafuta ya mbarika au mafuta ya nyonyo kama inavyoonekana hapo, inajulikana kama castor oil. Alafu paka sehemu ambayo kuna shida usiku unapoenda kulala, ina maana utaoga kesho yake. I say, fanya hivyo kila siku, utaniambia. Tumia hiyo dose kila siku mpaka pale utakapopona. Na kama jino linauma au taya kiujumla, unashindwa kung'ata vizuri au kula vizuri, basi cha kufanya, chukua unga wa tangawizi alafu changanye na chumvi ya mawe, inajulikana kama sea salt. Na baada ya hapo huo unapigia mswaki kila siku au unamumunya kwa kutumia maji ya uvuguvugu, basi utapata matokeo mazuri sana. Na kama unapata shida ya kunusa, yani uhisi harufu au pua linakuwa kama vile una mafua mazito, tengeneza chai ya tangawizi iliyochanganywa na mint, uchanganye kwa pamoja. Basi chai hiyo ikiwa bado ya moto inatoa ile mvuke, nusa huo mvuke mara kwa mara, itakusaidia sana na itafungua pua yako vizuri kabisa. Na kama una shida ya majipu au jipu inakutokea mara kwa mara, basi subiria iive. Baada ya kuiva vizuri, chukua tangawizi pamoja na manjano au turmeric, inajulikana kama Curcuma domestica. Changanya iwe kama uji uji fulani hivi nzito. Baada ya hapo, bandika penye shida au kwenye jipu. Fanya hivyo mara kwa mara, I say utapata matokeo mazuri. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.